JOHN MWALUKO akiwa ndani kwake akicheza game kujifariji. Amekuwa ni muhanga wa tukio lililotokea tarehe 14 Mei mwaka huu huko Kisarawe mkoani Pwani. Tukio hilo la kikatili linadaiwa kufanywa na askari wa maliasili katika eneo la Kola huko Pwani, ambapo askari hao waliwavamia raia hao waliokuwa huko msituni wakichoma mkaa na kisha kuwakata mapanga na kupelekea mwenzao mmoja kufariki dunia. Aliyefariki dunia ni EMMANUEL YUSUPH mwenye miaka 37.
Siku hiyo tunakata mkaa.
Mlikuwa mnakata mkaa?
Nakata mkaa kwenye hifadhi.
Ehe.
Baada wakijaga tu na wakimbia. Sasa siku na sisi tulikuwa tunataka tuwakimbie, ndio tukabainika, akatukamata, ndio akaanza kutupiga na yule kumkata panga na kumkanyaga kifuani hadi kupoteza maisha yake.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na wewe ikawaje hapo?
Na mimi mwenyewe hapa baada ameshatoka kule amekuja akanirudia akaanza kunisulubu. Ananipiga kwa nini? Amesema muingie kwenye hifadhi. Akasema njaa.
Mm.
Akasema utataja utaonesha makambi mengine.
Mhm.
Akasema makambi siyajui. Ndio akaanza kunipiga huko kwenye miguu. Hapa amenikata na panga na pale
Mm. Wamekukata mara ngapi?
mara mbili.
Mm.
Ndio huko akaanza kunipiga na mafimbo huko kwenye nyayo huko.
Mm. Baada ya hapo ikawaje? Tena nani aliyewatoa kule?
Baada hapo kuna ndugu yetu mmoja akatufuata na pikipiki akatupeleka hadi Kifuru.
Huyo ndugu yenu alijua kama mmeshavamiwa kule au?
Walimpigia simu.
Au wenyewe askari? Eh.
Kuna ndugu zetu wengine tena walikuwa wamekimbia, baadaye wamekuja pale kuja kutuona, ndio akaanza kufanya nini utaratibu wa kuja kutubeba sisi mle polini watupeleke hospitalini.
Mm.
Ndio akampigia yule simu, akaja pale, alikuwa kijijini, akasema sasa nyinyi mnaogopa, wale wanazidi kuumia kule, je wakifa kule polini watapata msaada gani?
Mhm. Aha.
Ndio yule dogo kajitosa pale muda wa saa 10, kufika pale kafika saa 11.
Mm.
Saa 11 akabidi atubebe.
Mkiwa watu wawili.
Tupo wawili. Tunafika njiani ndio marehemu kakata roho njiani.
Mm.
Tumefika pale ofisini, wakatuweka pale ofisini, wakaanza kila watu wanapiga kelele mara hivi tufanyaje hii nani, wakasema tuwapigie simu maliasili wenyewe waje wachukue mzigo hizi, sisi sio zetu.
Mm. Mm.
Wakapiga simu kituo cha polisi waje wachukue maiti pamoja na mimi mgonjwa.
Yaani waje achukue maiti. Ehe.
Baada pale polisi kasema vipi, gari hamna, magari yote hayapo.
Mm. Mm.
Mtendaji wa pale wa kijiji wa Kola wa Kifuru ikabidi afanye nini?
Mm.
Achukue uamuzi. Sasa mimi huyu wekeni mafuta pikipiki yote gharama yangu, mpate na mtu ampeleke hospitalini kwanza, afikishe wapi polisi, baada ya polisi aende hospitalini, tuendelee kutafuta polisi aje achukue huu mzigo.
Mm. Mm. Mhm.
Tukaondoka sisi pale Kifuru kama muda wa saa 2 ya usiku.
Usiku. Mm.
Tumekuja nafika Kazimzumbwe, kuna kiwanda cha simenti.
Mm.
Bodaboda yetu kaharibika nini, mafuta kaishia.
Mm.
Tunafika tu pale pikipiki imeshazima, tunaona gari la polisi linakuja.
Mhm.
Wenzangu wale wakakimbilia akalisimamisha ile gari la polisi.
Mm.
Na wale hawajakata, ikabidi warudi nyuma. Vipi ndio wao wagonjwa wanafuata mmoja lakini tumemwacha kule ameshakufa.
Mm.
Wakabidi wanichukue mimi polisi.
Mhm.
Wakanichukua pale kiwandani hadi Kisarawe.
Mm. Mm.
Kisarawe akaniingiza kwenye hospitalini.
Mm.
Kaenda pale nikapata tiba, wakanilaza pale.
Mm. Mm.
Wenyewe polisi ndio wakaendelea safari yao kwenda kuchukua maiti kijijini.
Maiti. Mhm.
Wamekuja pale kama saa 8, sijui saa 8, sijui saa 9 usiku, kwa sababu nilikuwa nimelala nimetumbikiwa maji dilipo.
Eh.
Ndio wakuja kuniambia sasa wenzako wamesharudi.
Kwa upande wa familia marehemu Emmanuel, wanaonekana kuwa na masikitiko zaidi.
Baba ana watoto wangapi?
Mimi na watoto sita pamoja na marehemu, sasa wamebakia watano.
Aha, ehe.
Huyu aliyokufa ndo mtoto wangu mkubwa, na huyo ndo tegemezi letu la familia, ndo alikuwa anatunza familia kwa ujumla pamoja na wanawe wawili. Na hapa familia imeshapata pengo, sijui hapa tutafanyaje, jinsi tutakavyoishi. Yeye ndo ilikuwa tegemezi letu la familia kwa ujumla. Nasikitika sana.
Mimi kipindi nilivyoona, nilivyoshtuka, nilivyokimbia, niliona kama wanne, ila sura zao sikuzitambua kutokana nilivyowaona kule yale mahojiano. Niliona kama wanne wakuja. Lakini pale mimi nilikimbizwa na mmoja, ila yule mwenzetu ambaye alipigwa adali waona, aliona watu kama 8. Kutokana na wengine Baki sijui kwenye gari huko, ila pale walikuja kama 8 hivi. Kwa hiyo aliwaona na anawatambua.
Mhm.
Kwa hapo marehemu tu hakufika hospitali, kwa hiyo alifia njiani. Na mimi ndo nikawa naenda huko na mguu, kufika huko nilichelewa kufika, nilifika kama saa 3 hivi za usiku na nusu, nikafika hapo kijijini, nikakuta mwili waliupeleka kwenye ofisi za serikali za kijiji. Nikakuta hapo walisema kwamba wamepigia simu polisi waje wafuate mwili wa marehemu. Ila nikutakuta baadhi ya ndugu nao walikuwa simu zishapigwa piga. Nilimkuta kuna bibi yangu mmoja anakaa huku wilaya Kisarawe huku Kitani Kisanga, alikuwa naye ameshafika, maana huko kidogo huko jirani jirani, nilimkuta kashafika pale. Maaskari walifika, walinichukulia mimi maelezo, walipomaliza wakachukulia na maelezo na watu wengine, basi wakachukua mwili tukapeleka hospitali. Baada hapo.
Mwandishi wa Global TV alipomtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, SP Nyigesa Wankyo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba wanawashikilia askari wawili na wengine wawili wanaendelea kuwatafuta. Mara kadhaa kumeripotiwa mashambulizi ya polisi dhidi ya raia. Serikali inasema inaendelea kupambana na vitendo vya uhalifu na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa yeyote ambaye atakayeonekana kuvunja sheria za nchi. Habari imechukuliwa na Nem Adrian wa gazeti la Uwazi. Mwandaji na msomaji ni mimi Ananias Edgar, Global TV. Na hii ni sehemu ya pili.
Mungu kakujalia mwanangu Isabela. Jitunze sana ili atakayekuja kuwa mume wako aikute heshima yake. Najua wanaume wengi sana wanakufuata na kukutaka kimapenzi. Hao watakuwa hawakupendi bali wanakutamani. Jihadhari sana na watu hao. Usikubaliane nao ili umtunzie mumeo bikira yake. Hiyo ndio zawadi pekee unaweza kumpa mumeo. Hivyo ndivyo sisi wasichana wa zamani tulivyoambiwa. Hata baba yako aliponioa alinikuta katika hali hiyo. Ndio maana mpaka leo hii tupo pamoja.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mama yake Isabela, Kunenguna Kavishe, mwalimu wa shule ya msingi Nyampulukano mjini Sengerema. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.